Kuna baadhi ya Waislamu ambao wamekuwa wakihofia kuoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa pengine labda utufafanulie, ni vizuri kuoa kabla ya mwezi mtukufu, katika mwezi mtukufu au baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kuoa kwa kweli hakuna cha kusema kabla ya Ramadhani. Hata ndani ya Ramadhani unaoa watu, kwa sababu kuoa ni ibada, tena ibada kubwa tu. Man tazawaja faqad hafidha shatra dini, mwenye kuoa anahifadhi nusu ya dini yake. Sasa unafikiri jambo dogo hilo? Falyattaqillaha fi shatri al-akhar, anatakiwa amche Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine. Kumcha Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine manake kuishi na huyo mwanamke kwa wema. Kwa hiyo hata mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uoe tu. Yani hata mchana, hata asubuhi, hata jioni. Sio kukusanya watu kuja kupiga makelele au nini, ndo kitu cha maana. Si kitu cha maana. Bora kuoa tu, aoe tu mtu akitaka mwezi wa Ramadhani. Tena itakuwa kheri kubwa zaidi, manake hamna mikelele, zogo hakuna.
Kwa mfano kama msanii kama Diamond Platnumz akitaka kuoa aoe tu katika mwezi huu mtukufu.
Katika mwezi wa Ramadhani. Kama mashekhe anawatafuta, anitafuta mimi nitamwozesha.
Okay. Uko radhi kumwozesha?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani namwozesha tu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vizuri kuoa kwa sababu kwanza ukifanya kitendo cha sunna unaandikiwa thawabu kama umefanya faradhi. Na ukifanya faradhi unaandikiwa thawabu kama umefanya faradhi mara 70. Thawabu zinaongezeka katika kila kitu. Kwa hiyo ukioa tena ndo utaandikiwa mithawabu hapo. Ukifa ndo utakwenda kuiona, da, ningejua ningeoa wake wanne mwezi wa Ramadhani. Ndo hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote anataka kuoa mwezi wa Ramadhani, mashekhe wanamzungusha, wewe mwambie aje kwangu, mimi nitamwozesha.
Sawa sawa. Na ulikuwa unatamani pengine labda Diamond amuoe nani?
Mimi yoyote tu amoe tu, hata Zuchu hata nani, yoyote tu.
Okay. Kwa nini Zuchu kuna kina?
Si nilisikia sikia siku za nyuma kidogo. Si nilisikia sikia kidogo hapo.
Okay.
Yoyote tu, maadamu ni mwanamke, mambo mengine yote yanaweza kubadilika tu. Yani usiogope. Mi nilihusiwa na shekhe wangu mmoja, mzee wangu mmoja, Shekhe Yahya Hussein anaitwa. Mungu amrehemu, alinihusia usiogope kuoa mwanamke kwa sababu labda analewa, anaweza kuacha. Wala usiogope mwanamke kumwoa kwa sababu labda hasharati. Hasharati unamjua? Anaweza kuacha. Wala usimuogope mwanamke kumwoa kwa sababu ana maneno mengi, pia anaweza kuacha. Ana maneno mengi nayo mtihani.
Kirudi nyumbani kelele.
Allahu Akbar.
Mtihani mzito sana.
Sana.
Kwa maneno.
Wanawake wenye maneno maneno mtihani sana. Wanawake wenye maneno maneno wanaweza kusababisha ukawa unakonda. Kabisa.
Asante sana Sheikh.